Watu, kumbe ni adui. Maneno yamekupiga yakaumiza moyo wako. Ndio maana umepungua kwenye mambo mengi ya Mungu, umepungua kwenye maombi kwa sababu ya maneno. Mungu alinipa mambo manne ambayo watu wa Mungu wamekuwa ni sababu ya kukausha kiu ya mambo ya Mungu. Maneno, Zaburi ya 77, hebu anza mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 77, anzia mstari wa kwanza. Nataka usome taratibu. Mungu ananisukuma, kuna jambo kubwa hapa, kuna jambo kubwa hapa. Au Mungu akusaidie utulie. Soma ya Zaburi ya 77. Maiki yangu weka vizuri.
Biblia inasema, nimpazie Mungu sauti yangu, na nimpazie Mungu naye atanisikia.
Huyu mtunga Zaburi, huyu mwandishi anasema anajua siri ya maombi, kwamba nikimpazia Mungu sauti, yeye Mungu husikia. Endelea kusoma.
Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea, nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Huyu mtu amepigwa kwenye moyo wake. Shetani akitaka kushughulikia eneo la maombi, huwa anashughulika na moyo, anaupiga kwa maneno ya kukatisha tamaa, anampiga ili akaushe kiu ya maombi. Mtu alikuwa mwombaji, anaomba akitafuta uso wa Mungu, anaomba na madhabahu ya shetani ilikuwa inalauliwa. Shetani anatafuta ni jinsi gani nitumie niweze kuharibu eneo la maombi, anatumia maneno. Huyu mtu mwandishi huyu amepigwa, anasema inajua ya kwamba nikiomba Mungu anasikia, lakini nafsi yangu imekataa kufarijiwa. Kuna mambo yamepiga moyo wake. Endelea kusoma.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika,
Alipotaka kukumbuka matendo makuu ya Mungu anayowatendea watu wake, kila akitaka kukumbuka anakumbuka maumivu, anakumbuka maneno, anakumbuka masimango, nafsi inakataa, anaacha kuomba. Endelea kusoma.
Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia.
Alipotaka kutafakari ukuu wa Mungu, ndani pamekataa, maana shetani amepiga. Endelea kusoma.
Nilizishika kope za macho yangu zisifumbuke,
Zisifumbike.
naliona mashaka nisiweze kunena.
Mungu alifika mahali akazuia usingizi kwamba mwanangu, haya ni majira ya kuomba. Kaa chini ya sasa. Haya ni majira ya kuomba, haya ni majira ya kutafakari. Hebu anza kuomba, hebu anza kutafuta uso wa Mungu. Akazuia usingizi ili uombe, lakini anasema amefika mahali kuomba hakuombeki, lakini pia usingizi hakuna, amekaa. Shetani kampiga. Maneno ni sumu katika ukuaji wa kanisa. Pengine ulipigwa kwa maneno, ukajeruhiwa kwa maneno, rafiki yako akakusema kwa maneno, ndugu yako akakusema kwa maneno, ukafika mahali ukapoteza shauku. Mchana wa leo, kwa jina la Yesu, Bwana arejeshe kiu ya kumtumikia Bwana. Bwana arejeshe kiu ya mambo ya Mungu. Bwana arejeshe kwa jina la Yesu. Asante kinanda, sipendi kinanda wakati nahubiri. Kuna majira unaweza ukapita magumu, wewe unaweza ukaona Biblia inazungumza mambo mazito kwamba yule adui shetani ametumwa kwa mambo yafuatayo. Ile kitabu cha Amos, ametumwa kwa mambo yafuatayo. Moja, anasema amekuja kwa ajili ya kuzishusha chini nguvu zako zikutoke. Halafu akishazishusha chini nguvu zako zikutoke, akuteke nyara. Manake shetani kabla hajaja kuharibu maisha yako, hajaja kuharibu uchumi wako, hajaja kuharibu ndoa yako, hajaja kuharibu watoto wako, cha kwanza anatafuta siri ya nguvu zako, na siri ya nguvu zako ziko kwenye maombi. Kwa hiyo ili aharibu maombi, anaharibu moyo. Akiharibu moyo, unaacha kuomba. Ukiacha kuomba, anakuja kukuteka. Ndio maana kuna watu wako makanisani, ndoa zao zimetekwa, watoto wao wametekwa, biashara zao zimetekwa. Kwa nini? Kwanza adui alikuja kuzishusha chini nguvu zako zikutoke, kwa kupoteza kiu, kupoteza shauku. Shike mkono jirani yako, muulize, ile shauku ya kwanza hata leo unayo? Ile shauku uliyokuwa nayo kwanza hata saa hii unayo? Au kila siku asilimia zinakwenda kushuka chini? Unajua kwamba nikiomba Mungu anasikia, lakini kwa nini huombi? Unajua kwamba nikitoa Mungu atanibariki, kwa nini hutoi? Unajua ya kwamba kwenye ibada ndiko kwenye baraka, kwenye ibada ndiko kwenye kuinuliwa, kwenye ibada ndiko kwenye kila kitu. Kwa nini huji kwenye ibada? Je, unaona ni sawa? Maneno. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Maneno, maneno yatawaponza. Maneno, maneno, mabinti, maneno yatawaponza. Shauku imepotea kwa sababu ya maneno. Nikuonyeshe Biblia hapa kidogo. Ninapokwenda kukuaga, Mungu ameweka maneno haya kwa uzito sana ndani ya moyo wangu, na mimi nikimaliza nimenawa kwako. Ninaposema maneno haya, moyo wangu nasikia kuumia. Shauku yako ni ipi? Kiu yako ni ipi? Mambo haya ni mambo mazito. Ninapozungumza na wewe, mambo haya ni mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Yesu asifiwe. Narudia tena, Yesu asifiwe. Unisikilize vizuri, unisikilize vizuri. Angalia kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Kikao watu wazima huko mtashukuru sana. Neno hili kwangu ni zito. Mungu wakati anilete nilikuwa nasikia kutetemeka. Nimejitahidi kupambana nalo nisiliseme, lakini nasikia mzigo wa kulisema. Biblia inasema hivi, Amosi 3:11, basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Kuna adui, Mungu anasema kuna adui anakuja, lakini huyo adui yeye anatafuta kuteka majumba yenu, kuteka maisha yenu, ila kabla hajateka kwanza Anafungua watu hata sasa, analinda hata sasa, anabariki hata sasa, anainua hata sasa, anaponya hata sasa. Yeye ni wa thamani, ana uwezo hata sasa, hata sasa. Ila shetani alikuweza, ameporomosha chini puu. Kwa nini umepoteza shauku? Hayo maneno umeshindwa kumtazama Yesu Kristo. Nilikuwa nampa ushuhuda mchungaji, mtu mmoja aliumizwa moyo, kaumizwa moyo, kadhalilishwa mbele ya watu ambao anawaongoza, akaona ni bora niache uongozi. Aliumizwa kwa maneno yanayouma. Yule baba kilichomsaidia wakati amenuia kuacha uongozi, mpaka na wale wengine anaoongoza wakamwambia, umedhalilishwa sana, ni kweli tunakuunga mkono, bora uache uongozi. Yule baba ananiambia, Mwinamila, nilienda store huku nasikia machozi yanatoka, maneno yale niliyopewa yanaongea ndani ya moyo wangu, ni kama yule mtu ananisemesha sasa hivi. Anasema nikaenda store nikapiga magoti, nikaanza kumwita Yesu, nikaanza kumwomba Mungu, nikamwambia Yesu, naacha hii kazi, nimesemwa mno, naacha. Yule baba anasema, Mwinamila, nilisikia sauti inaniambia, unataka ufanane na nani? Unataka ufanane na nani? Anasema nikiwa niko store nikaanza kutaja, Baba nifanane na Musa. Anasema anasikia sauti namwambia Musa naye ana udhaifu huu, alikuwa na udhaifu huu. Akasema basi nifanane na Elia. Akasema Elia naye alikuwa na udhaifu huu, alikuwa na udhaifu huu. Akasema basi nifanane na Elisha. Elisha naye alikuwa na udhaifu huu, ana udhaifu huu. Anasema Mwinamila, nilipoona kila ninayemtaja kwenye Biblia mtu ambaye namuona ni maarufu, napewa madhaifu yake. Anasema ndipo nikasema nataka nifanane na wewe Yesu. Anasema aliposema nifanane na wewe Yesu, pale pale Yesu akamwambia, mimi nilishinda waliponisimanga, mimi nilishinda waliponitukana, mimi nilishinda maadui, niliwasamehe walioniudhi, niliwasamehe walionitukana, niliwasamehe walionipiga, niliwasamehe walionitemea mate, niliwasamehe. Kama unataka ufanane na mimi, achilia, samehe. Unataka ufanane na nani? Mama Kuzila, unataka ufanane na nani? Baba kubembelezwa, unataka ufanane na nani? Na ulivyokaushwa kiu ya mambo ya Mungu, madirisha yamejaa hewa yote, unalala usingizi, una pepo la kukutosha kabisa. Yaani huko kanisani ni kama umekuja kupoteza muda, maana ulishapigwa kiu ya mambo ya Mungu. Huna hata kiu ya ibada, huna hata kiu ya neno, umepigwa. Unataka ufanane na nani? Yule baba anasema nilitoka nafuta machozi, futa machozi, nikaondoka. Sababu nyingine inayofanya shetani aitumia kukausha kiu ya mambo ya Mungu, majaribu. Mimi na majaribu, na majaribu mazito, na majaribu jamani. Mbona tukuone kwenye ibada? Nina majaribu. Nini maana tukuone kwenye ibada? Nina majaribu. Ngoja nikwambie kitu hiki ukielewa. Hakuna mtu asiyekuwa na jaribu duniani, isipokuwa tunapishana majaribu. Utamwona mtu amevaa suti amependeza, unasema hana majaribu. Anayo, ila hajakuhadithia. Shida yako unahadisia yake ya kwako. Kila mmoja Changamoto anazozipitia, na hatuwezi kumwacha Yesu kwa sababu ya changamoto. Wenzetu waliopita kwenye majaribu mazito hawakumwacha Mungu wao. Wokovu sio lelemama. Nimesikia hapa kuna mkutano mwezi wa 7. Huo mkutano nje huwezi kukuta mhubiri anaongelea habari ya majaribu. Hapana. Atakwambia kwa Yesu kuzuri, kwa Yesu kuna raha. Ni sawa unapovua samaki, unapovua samaki unaweka ndoano, ile ndoano unaweka chambo. Samaki ukimpata tunamleta ndani, unaanza kumtumbua, unamwambia majaribu yapo, unaanza kupakua ile magamba, vumilia tu, shida zipo. Huko hatusemi, ila ukiingia humu ukweli unabaki hapo hapo. Changamoto zipo, lakini ndani ya changamoto hizo tunamuona Bwana akitusaidia, tunamuona Bwana akitutetea, tunamuona Bwana akitushindia. Kama Bwana hajawahi kukushindia kwenye changamoto, itika amina. Hakuna asiyepita kwenye changamoto. Na dunia changamoto hazifanani. Na kila changamoto au majaribu yanaendana na kiwango cha imani ya mtu. Na usije ukamcheka mwenzako anasema nina jaribu zito kweli. Jaribu gani? Yaani jaribu langu nakwambia, yaani nakwambia nasikia hapa nywele zinawasha kweli. Ndio jaribu. Usije ukamcheka. Ndio kiwango chako cha imani. Na Mungu hampi mtu jaribu linalopita kiwango cha imani. Wewe unasema nina jaribu zito sana, kiwango chako cha imani. Mungu alipima kama unaweza. Mshike mkono jirani yako, mwambie usimwache Yesu kwa ajili ya majaribu.
Usimwache Yesu kwa ajili ya majaribu.
Usimwache ule mkono, mshike mkono jirani yako, mwambie hivi, majaribu yasikupunguzie shauku ya mambo ya Mungu. Watu wengi kanisani na majaribu kweli. Watu wengi kwenye mazoezi kweli, nina majaribu kweli. Majaribu kama ndio tuambie. Nani ambaye hana majaribu? Wengine tunayo hatukuwajakwambia tu. Hatujaelewa. Ngoja niwaambie hivi. Yesu anatuvumilia kwa mambo mengi, lakini hata sisi wengine tunamvumiliaga wakati mwingine. Sasa nasema wewe unamvumiliaga Yesu wewe? Kwani yote ananijibu? Wewe unaomba yote Yesu anakujibu? Kwa nini hujamwacha? Wewe hujanielewa. Unaombaga yote Yesu anakujibu? Anakupaka yote? Ngoja nimwache Yesu kidogo. Baba yako unamwombaga yote anakupa?
Hapana.
Ulishakumkana kwa huyu sio baba yako? Si unamvumilia? Kwa hiyo unataka kumwacha Yesu kwa sababu hajakujibu mengine? Si unamvumilia tu. Yeye anakuvumilia kwa mengi, wewe unamvumilia tu. Baba basi wewe hujanipa vaksini, lakini nikuache Yesu niende Bwana, nikuache, sikuache. Kila mmoja anajaribu, lakini tunapishana. Haujaelewa. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie hata yule unayemdhani hana jaribu, analo kubwa kuliko la kwako. Naongea na watu hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mhubiri mmoja mkubwa, siwezi kumtaja jina, alikuwa na jaribu zito zito. Mwingine yuko mhubiri mmoja neema ya Mungu ni kubwa mno, analetewa viwete wanatembea. Kuna wakati aliletewa maiti akainuka, alafu jitu toaji la ajabu kweli baba. Nimefanya semina kama hapa, nifanya semina, halafu mtu mmoja niletee hati miliki ya nyumba yake, halafu yule jamaa nilipopewa hati miliki ya nyumba nikasikia mzigo. Mchungaji mwenyeji wa kweli.
Akasema hii nyumba asante, na mimi natoa sadaka, na mpa mchungaji nyumba hii. Ni jitu la kutisha, lakini linatembea hivyo. Kwa nini? Chini huku lina donda kubwa, miaka haliponi. Lile donda linavuja maji tu, ila wakienda viwete, kwa jina la Yesu anainuka, anakimbia, anakwenda. Paulo anasema kwa ajili ya wingi wa neema niliyokuwa nao nikapewa mwiba. Kila mmoja ana changamoto yake. Mimi kwa kweli nina majaribu mengi sana. Na majaribu mengi. Unaona mimi anaendesha gari, unaona ni safi, ana majaribu ya kwake. Uzuri wa changamoto haukai hapo. Nasema tena, haukai hapo. Mtu mmoja kwenye Biblia anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kumbe waga tukai, waga tunapita. Nazungumza na watu hapa, hilo jaribu unalolipitia unapita, haukai, unapita. Kuna majira Bwana anaenda kukukumbuka, kuna majira Bwana anaenda kukusaidia. Kama unaamini itika amina iliyojaa kwa jina la Yesu Kristo. Anasema na nijapopita. Changamoto huwa tukai, tunapita. Kuna mahali utavuka, kuna siku utavuka. Itika amina kama unanielewa. Itika amina kama unanielewa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Samuel utamwona mtu mmoja anaitwa Daudi. Kitabu cha Samuel utasoma nyumbani. Ile Samuel sura ya 27, Samuel wa kwanza sura ya 27 mstari kuanzia wa kwanza. Utaona Samuel, kitabu hicho Samuel wa kwanza sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza, utamwona Daudi. Daudi amesahau, na hii ndio shida ya Wakristo wengi. Amesahau vile Mungu alivyomsaidia huko nyuma. Hii ni tabia ya shetani kabisa mzima mzima. Kuna mambo mengi Mungu amekusaidia huko nyuma. Shetani ana tabia ya kukusahaulisha yale mema aliyokutendea huko nyuma Mungu. Wewe unalitazama jaribu la saa hii, unasema kwa kweli nakufa. Ukisoma hicho kitabu cha Samueli wa kwanza 27 mstari wa kwanza utamwona Daudi anasema hivi. Daudi anasema ni afadhali mimi nikimbilie kwa mataifa. Alikuwa anamuogopa Sauli. Maana yake niende kwa watu ambao hawana Mungu, niende kule kwa wapagani. Anachokihofia ni nini? Amesahau. Huyu huyu Daudi ndio yule aliyekuwa anasimama anatamba mbele ya Sauli, anasema Mungu aliyenipigania wakati wa dubu, wakati wa simba, ndiye atakayenipigania wakati wa Goliath. Ndio huyu huyu ambaye leo tunasoma anamuogopa Sauli. Amesahau Mungu alivyomsaidia huko nyuma. Anaona ni bora nikimbilie kwa Wafilisti. Leo kuna watu wana majaribu, yale majaribu yanawafanya bora aende kakimbilie kwa waganga wa kienyeji. Amesahau, shetani ametoa kumbukumbu ya La muda mrefu. Mimi nimeomba sana. Kumbe shetani anatafuta kukausha kiu yako. Anatafuta kukausha. Nimeomba sana. Na sioni majibu. Nimeomba sana. Yaani kama kuomba kwa kweli, nimeomba sana. Mwingine akaja ofisini kwangu akaanza kunitajia orodha. Nikaanza nikamwambia ishia hapo. Ananiambia ni kama wahubiri kuniombea wewe unaweza ukawa 52. Mpaka mnatuhesabu. Sasa mimi sitakuwa 50 na ngapi kwako? Mungu anabaki kuwa Mungu. Hata kama jaribu lako au hitaji lako limechelewa, bado anabaki kuwa Mungu. Naongea na watu hapa. Hitaji la muda mrefu lisikaushe kiu yako ya mambo ya Mungu. Lisikaushe. Mchungaji, kuna watu kwenye Biblia tunawaita mashujaa wa imani. Wapo ambao walifika mahali waliuawa kwa ajili ya Yesu. Nao tunawaita mashujaa. Sio lazima mpaka eti mpaka ujibiwe sema hata usipojibiwa bado Mungu ni baba yako. Tusizidiwe na hao jamaa wale. Wale jamaa wale walienda kufanya ibada sio kwa ajili ya kutaka maombezi. Wale hawaingii kwenye ibada kwa ajili ya kuombewa. Wanakwenda kumwabudu Mungu. Hawaendi kwenye ibada eti tunaenda kwa sababu kuna mhubiri ataniombea, ngoja niende. Hamna. Wenyewe wakisikia tu wanakimbia. Wasituzidi. Mshike mkono jirani yako, umekuja kufanya nini? Maana Wakristo wengi leo shetani ametuchezea hapa. Mtu atoki nyumbani kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Nasikia kuna mhubiri, ngoja niende akaniombee. Hawa jamaa hawaendagi kwenye kuswali kwa ajili ya kuombewa. Na wala hawana muda wa kuombewa. Na wanajaa wanaenda pale. Tunawahi nini? Kumwabudu Mungu. Mtazame jirani yako tena. Mimi nataka leo mtazamane hata kama nakudai, mwambie umekuja kufanya nini? Au ulisikia kongamano la maombi? Wale jamaa shehe kusema ndio wanajaa hamna. Wale utangazo usitangazo wamo. Sasa mmeshanichukia tayari. Mungu abaki kuwa Mungu. Haleluya. Abaki Mungu kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa baba yetu. Hata kama umeomba kwa muda mrefu bado jibu halijatokeza, wewe ng'ang'ana na baba yako, endelea kutumika kwa baba yako, endelea kumwabudu baba yako. Majira usiyotegemea kuna jambo litatokea kwenye maisha yako. Mimi kanisa nimesali sana, wala hamna matokeo. Wewe ndio huna matokeo, maana hata la saba ulifeli. Hesabu ya kawaida tu ilikushinda. 2 mara 2 ukaandika 22 ukafeli.
Shetani anakuja hapo hapo kukuhubiri hapo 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 hapo, achana na huyo mume wewe. Si unaona sasa, si unaona sasa, si unaona sasa, imekuja kinyume na matarajio yako. Kumbe shetani anataka kukausha kiu yako ya mambo ya Mungu. Kingine cha mwisho ni uchungu uliopitiliza juu ya jaribu unalolipitia. Shetani ana tabia ya kuongeza uchungu mkali juu ya jaribu fulani, uchungu anaongeza. Kumbe anakutafuta tu kuondoa kiu. Nataka tusome maandiko haya alafu nikuombee maombi haya maalum sana kwa ajili yako. Some Zaburi ya 42 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Zaburi ya 42 mstari wa 2 mpaka wa 5, Biblia inasema, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Ni lini nitakapokuja onekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu,
Endelea mpaka mstari wa 5.
jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Huyu mwandishi anazungumza, anasema machozi yake yamekuwa kama chakula chake usiku na mchana. Jinsi ambavyo watu wanavyomsimama, jinsi watu wanavyomsema vibaya, amekuwa ni mtu wa kumwaga machozi tu. Kuna mambo mazito anayapitia, watu wanamsema vibaya kulingana na lile tatizo analolipitia. Kuna watu ambao shetani huwaleta ni watu nawaita wafariji ambao ni maadui, wanaleta faraja zenye maumivu, na hawezi kuwa watu wa mbali, wengine ni watu wa karibu yako, wanakusimama kwa mapito majaribu unayoyapitia. Huyu mwandishi anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu kila siku. Watu wanaponiambia yuko wapi Mungu wako, si angekusaidia? Si angekusaidia juu ya shida fulani? Yuko wapi sasa? Ni mtu wa machozi. Anachonifurahisha huyu mwandishi akaamua kuisemesha nafsi yake, anaiambia, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Mtumaini Bwana. Huyu mtu hajasubiri mtu aje amfariji, hajasubiri mtu aje amtie moyo katika pito analolipitia. Akaona yeye mwenyewe aisemeshe nafsi yake, anaiambia, nafsi yangu, kwa nini kuendelea kuinama? Mtumaini Bwana, mtumaini Bwana. Anaisemesha nafsi yake. Wewe uliyeinama, wewe uliyekatishwa tamaa, wewe uliyepigwa kwa maneno, wewe uliyepita kwenye majaribu mazito, semesha nafsi yako, semesha nafsi yako, semesha nafsi yako. Yesu anakuja, semesha nafsi yako. Nasema semesha nafsi yako.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna majira ambapo utatamani watu waje wakusaidie kuisemesha nafsi yako, wakakosekana. Unaweza ukatamani mchungaji aje pengine anitie moyo, akakosekana. Anaweza akakosekana mzee wako wa kanisa. Wewe wakati huo achana na hao, semesha nafsi yako, semesha nafsi yako, semesha nafsi yako, semesha nafsi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Semesha nafsi yako. Kwa kweli hata sioni hata mchungaji kuja kunitia moyo, hata sioni hata wanakwaya wenzangu, hata mimi sioni hata kina nani, hata mimi sioni. Mtu mmoja akahamia na familia yake yote kanisani kwangu, nikastuka, maana ametoka tu kanisa jirani hapo. Nikawaita ofisini, nikamwambia jamani, vipi vipi? Sema yaani kwa kweli ile kanisa tulikotoka, yaani kwa kweli, yaani mchungaji hana upendo kabisa, yaani nimepata shida, hata tukuja kuniona nyumbani hamna. Ndio amehama kwa sababu hiyo. Nikasema hapa ndio utaipata fresh, hapa ndio kabisa. Wiki 4 niko kwenye injili, saa ngapi? Semesha nafsi yako. Usije ukasema kwamba kutembelea ni vibaya. Nikija kukutembelea nikasema mwanangu pole, unaendeleaje? Nikakuombea, shukuru Mungu. Nikikukosa semesha nafsi yako. Upande huu hamjanielewa ninachozungumza. Siku ukimwona mama mchungaji anakuja, mama pole, unaendeleaje mama? Bado, oh baba, katika jina la Yesu msaidie mama Faraja, mtie nguvu kwenye jaribu lake katika jina la Yesu. Siku nyingine ukilipata usimuone, semesha nafsi yako. Naongea na watu hapa, wala usimwone mtu mbaya, semesha nafsi yako. Na kuna wakati ambapo Mungu huwa anawazuia watu, anawazuia kabisa. Leo unashangaa tu mchungaji ana kiu ya kuja kukuona, nitaenda kesho nikamwone mama Faraja. Sijaenda, nitaenda kesho. Kumbe ni Mungu anamzuia. Mungu anatafuta nini? Usimame kwenye zamu yako. Toto lililokuwa limekuwa linaweza kujitegemea. Sio kila siku tu baba njaa, baba njaa. Kuna wakati unasimama mwenyewe. Baba wa kiroho anatamani, mchungaji anatamani. Siku moja unapita kwenye madhabahu hapa, unashuhudia, unasema jamani, kanisa, Bwana asifiwe, ninamshukuru Mungu, nilipita kwenye jaribu zito, nikaliita jina la Bwana, oh Bwana akanitokea, nikaona mkono wa Bwana umenisaidia. Haleluya, haleluya. Mchungaji wako moyo wake anasikia kutiwa nguvu kwamba kumbe nimekuza, nimekuza. Sasa mchungaji, wapi baba? Njoo. Kila siku sasa wote hapa, ikatokea wote hapa, mchungaji njoo. Hebu niambie, hiyo mchungaji anakuwa na hali gani? Leo gari kweli sio mafuta. Bodi. Au njoo. Njoo. Semesha nafsi yako. Semesha nafsi yako. Nazungumza na watu, semesha nafsi yako. Haleluya, haleluya. Ni furaha ya mchungaji kuona toto lake linashambuliwa na pepo, linashambuliwa na majaribu, lakini ni ngume ngume, linamwambia shetani, njoo, ninakupiga kwa jina la Yesu. Yule Yesu wa baba yangu, yule Yesu niliyefundishwa na mchungaji Danieli, ninakupiga kwa jina la Yesu. Ni furaha ya mchungaji kuona toto pambanaji. Mtazame jirani yako usoni, mwambie umekuja kuombewa. Kuna wakati unasemesha nafsi yako tu. Nataka nikutamkie maneno
Biblia inasema, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa.
Rudia tena.
Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji.
Natamani maneno haya yatoke kwenye moyo wako. Bwana akufanyie ishara ya wema. Nasema tena, Bwana akufanyie ishara ya wema. Wale wakuchukiao waione waaibike, maana walitarajia uaibike wewe, lakini tunapohitimisha kongamano hili, Bwana akufanyie ishara ya wema. Narudia tena, Bwana akufanyie ishara ya wema. Waliokuchukia, wanaokuonea wivu, wanaokutakia mabaya, waione hiyo ishara ya wema, waione hiyo ishara ya wema wakaaibike. Nazungumza na kanisa kama nabii wa Bwana, nasema tena, Bwana akufanyie ishara ya wema. Kama maadui zako walitamani kuona mauti yako mwezi huu wa saba, Bwana akufanyie ishara ya wema. Kama kuna mauti ilikuwa imeandaliwa juu yako, Bwana akufanyie ishara ya wema. Kama kuna ajali ilikuwa imepangwa juu yako, Bwana akufanyie ishara ya wema. Kama maadui zako waliharibu ufahamu wa watoto wako ati wasifaulu masomo yao, Bwana akufanyie ishara ya wema. Kama kazini kwako maadui zako walipanga ufukuzwe kazi, Bwana akufanyie ishara ya wema. Oh, kama majirani zako walikuendea kwa waganga wa kienyeji ili kuharibu ndoa yako, Bwana akufanyie ishara ya wema. Nasema Bwana akufanyie ishara ya wema. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana akufanyie ishara ya wema. Shalom Rabasaya. Simama pale ulipo.